Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Hakuniogopa bali alishindwa yeye kufanya kazi. Nilivyomwambia hivyo Teddy alishangaa. Kwa hiyo unataka kuniambia Fredi atakuwa ni shoga eh? Hapana, sijamaanisha hivyo. Nikiwa nataka kumwelewesha vizuri Teddy, kundi la wasichana 10 lilifika pale tulipokaa, huku msichana mmoja mwenye nguo nyeusi tupu alinivamia na kunianza kunipiga. Ilibidi Teddy anisaidie, lakini Teddy alishindwa, maana alikuwa peke yake, na mimi nilijitahidi kujitetea mpaka nikawatoka mikononi mwao. Mna nini nyie? Teddy aliwauliza, lakini cha ajabu yule msichana aliyokuwa amevaa nguo nyeusi alikuwa analia tu. Mimi na Teddy tulishangaa. Jamani, huyu Maria anamlilia Fredi, kwani alikuwa mpenzi wake? Na amekuja hapa baada ya kusikia wewe jana ulikuwa na marehemu. Mmoja ya wale watu ambao walikuwa katika lile kundi aliongea. Nilijikuta nikizidi kuishiwa nguvu. Fredi alikuwa na mchumba, kwangu alifata nini? Nilijiuliza tu moyoni. Jamani, hata huyu mwenzenu kachanganyikiwa pia, mumwache. Teddy alinitetea. Sawa, sisi tunaondoka, lakini nakwambia hivi, lazima uishie jela wewe. Subiri tu wazazi wa Fredi wafike hapa chuoni. Yule msichana Maria aliongea na kuondoka na kundi lake. Nilibaki nikijililia tu na sijui nifanye nini. Nilibaki sielewi. Nilikuwa naona kama moja ukijumlisha sifuri unapata 10. Jamila, kulia sio kuondoa tatizo. Halafu umesikia wale wasichana walivyoongea sasa, na kuomba chukua simu yako, mpigie bibi umwambie. Teddy, hapana, bibi atakuwa na wasiwasi. Nilikataa katu katu kumpigia bibi. Sasa una ndugu hapa mjini, iweje ukakamatwa sasa na ukapelekwa gerezani? Bibi yako kujua sisi bibi yako hatumjui. Teddy alinifokea. Na kwa vile alivyonieleza niliona ni kweli. Ngoja nimpigie bibi simu, ya nipigie hata simu nione nitamwambia nini. Hata kama nitamstua bora ajue tu. Nilichukua simu yangu na kupiga simu ya bibi, iliita bila kupokelewa. Mara nikaona kanibipu, ikabidi nimpigie. Hello bibi, shikamoo. Marahaba, ujambo? Sijambo bibi, lakini nina matatizo. Matatizo gani? Kuna kijana amefariki na kuna watu wananisingizia kuwa mimi nimehusika kuhusu kifo chake. Ilikuwaje mpaka wakusingizia wewe? Bibi aliniuliza pia. Nilishangaa bibi hakustuka na hiyo habari. Bibi, nilikuwa nimetoka naye kula chakula cha usiku. Oh, mwanaume au mwanamke? Bibi, ni mwanaume. Ah, mlirudi saa ngapi? Bibi alikuwa akiniuliza maswali tu. Saa 8 usiku. Sasa we Jamila, unachoogopa nini? Hakuna bibi. Sasa sikia. Hicho ni kilanga chako, utajua mwenyewe. Bibi aliongea kwa hasira na kukata simu. Nilishangaa kweli, nilipiga lakini haikupokelewa. Nilianza kulia upya kabisa. Nikiwa nabembelezwa na Teddy, mwanafunzi mwenzetu, alikuja pale tulipokuwa tumekaa mimi na Teddy. Jamila, unaitwa huku na mkuu wa chuo ofisini kwake. Yule mdada aliniambia na kuondoka. Nilianza kuchanganyikiwa. Teddy, mimi sijaua, nilimwambia Teddy. Sawa, wewe jiamini, nenda tu. Hapana Teddy, twende wote. Nenda, mimi nakusubiri hapa. Sawa, wewe nenda, nakusubiri hapa hapa. Nisindikize, nisubiri nje ya ofisi. Nilimbembeleza Teddy anisindikize kwenye ofisi ya mkuu wa chuo na yeye abaki nje. Mie ndio niingie ofisini, na Teddy alikubali kunisindikiza. Mle katika chumba cha mkuu wa chuo Unadhani nini kimo mle ndani? Unadhani nini kitatokea? Tuendelee kuwa pamoja. Hii hapa ni Love Zone ya Kiss FM. Mimi naitwa Pide Montana, today's best music. Ndani ya chuo pale, mkuu kamuita Jamila, anadai hajaua. Mkuu wa chuo anamwitia nini? Anataka nini? Mimi na Teddy tuliongozana hadi kwenye ofisi za mkuu wa chuo. Tulipofika pale mlangoni, Teddy alinishika mkono na kuniambia, Jamila, usiogope. Kama huhusiki na chochote kuhusu kifo cha Fredi, wewe sema unachokijua. Sawa, sawa Teddy, nilimwambia. Nilimkumbatia na kugonga mlango wa mkuu wa chuo. Nilisikia sauti ikiniambia, ingia ndani. Nilivyofungua mlango tu na kuingia mle ofisini, moyo ulianza enda mbio baada ya kumuona kuna mwanamama akilia huku akibembelezwa na mbaba. Nilivyoona tu nilihisi wanaweza kuwa ni wazazi wa Fredi. Nilitembea hadi mbele ya mkuu wa chuo. Abe profesa, nimesikia unaniita. Ndiyo, nimekuita. Kwanza kaa chini, aliniambia kwa sauti ya ukali. Nilikaa chini huku nikitetemeka, maana yule baba alikuwa akiniangalia jicho kali sana. Jamila, unamjua Fredi? Profesa aliniuliza. Ndiyo namjua. Ndiyo namjua. Basi sawa. Na unajua kilichotokea chuoni? Ndiyo. Basi sawa. Hao unawaona ndio wazazi wa marehemu Fredi. Nilivyoambiwa hivyo na profesa, niliinuka na kuwafuata walipokaa na kuanza kulia huku nikiwapa pole. Pole sana baba na mama, lakini mimi sihusiki na chochote kuhusu kufa kwa Fredi. Niliongea huku nikilia, lakini hakuna alonisikiliza zaidi ya baba yake Fredi kuniambia, binti, we inuka tu, maelezo yote utayatoa polisi. Nilivyosikia hivyo nilichanganyikiwa. Nilitamani hata kukimbia, lakini nilijikuta miguu na mwili wote hauna nguvu. Kwa sielewi cha kufanya. Nikiwa chini nalia tu, mlango ulifunguliwa na aliingia mle ndani askari. Baada ya kuingia mle ndani askari, kisha yule profesa alimwambia yule askari, huyo hapo chini mchukue. Kilio, kilio, kilio kwangu kilizidi sasa. Nilikuwa nikifikiria tangu nizaliwe sijawahi ingia kituo cha polisi. Jamani, mimi sijaua. Nililia, lakini hawakunisikiliza. Hakuna aliyenisikiliza. Nilifungwa pingu na kuinuliwa na kutoka mle ofisini. Teddy alivyoniona hakuamini, alinifuata kwa mbele na kunikumbatia huku na yeye akilia. Mimi machozi yalishakauka, nilimwambia tu, Teddy, mwambie hizi habari bibi yangu. Baada ya hapo nilianza kupelekwa kwenye Defender. Nikiwa napelekwa kwenye hilo gari, habari tayari zilishasambaa chuo kizima kuwa mimi ndio muuaji, na nilianza kuzomewa. Nilianza kuzomewa na baadhi ya wanafunzi mpaka naingizwa kwenye Defender, na lile Defender linaondoka pale chuo. Nilikuwa nikizomewa tu, huyo muuaji huyo, usirudi chuoni. Nilijikuta nikilia kwa uchungu mle kwenye gari. Wanafunzi waliniangalia huku wengine wakinitolea matusi ambayo sikutarajia, sikuelewa kabisa kile ambacho kinaendelea. Nilihisi kwamba aidha inaweza ikawa ni ndoto na itafikia muda nitaamka, alafu nihisi nilikuwa naota nibaki katika dunia ya kawaida, lakini kumbe ilikuwa ni kweli. Nilipelekwa moja kwa moja hadi kituo cha Oyster Bay na kuingizwa sero.
bila kuchukuliwa maelezo yoyote. Yaani hakuna siku sitokuja kuisahau kwenye maisha yangu kama siku hiyo. Nilikaa karibia masaa 4 bila ya kuitwa wala nini. Hatimaye nilipitiwa na usingizi hapo hapo na kuanza kuota ndoto ya mwanamke akimnyonga Fredi, lakini mwanamke mwenyewe sikumjua. Nilistuka kwenye ndoto baada ya kuamshwa na kuambiwa ninaitwa. Niliinuka na sikujua ni nani alikuwa ananiita pale nje. Ile ndoto ilikuwa inamaanisha nini? Huyu mwanamke aliyemnyonga alikuwa ni nani? Au ni ndoto? Nipuuze? Ilikuwa ni nini? Lakini nani ananiita pale nje? Simulizi inaitwa Jamila na bibi yake. Karibu sana, ikiwa ni sehemu ya kwanza. Mimi naitwa Pida Montana, nikukaribisha tena kutoka 88.7, inaitwa Kiss FM Love Zone, Simulizi Day Night 86. Nilitoka mle ndani na kupelekwa nje, nikamkuta Teddy yupo nje ananisubiri. Nilivyomuona tu Teddy, nilimuita Teddy. Teddy aligeuka nyuma na kunikimbilia na kisha akanikumbatia huku akilia mpaka alinifanya na mimi nilie. Tulijikuta tunalia tu pale kituoni mpaka yule askari alionisindikiza nimwone Teddy alitufokea. Nye, mnacholia ni nini? Kwanza huyo ni muuaji, hatakiwi kukaa sana nje, fanya kuongea naye aingie ndani. Baada ya kuambiwa hivyo, tulijifuta machozi na kukaa chini kwenye benchi na Teddy alianza kuongea. Jamila, abe Teddy, mimi ni nani kwako? Teddy aliniuliza hilo swali. Teddy, wewe ni zaidi ya ndugu kwangu. Niliongea huku nikimwangalia usoni Teddy ili ajue ninachokisema na maanisha. Sasa kama mimi ndugu yako, kwa nini unanificha? Na unanificha ili iweje? Teddy alivyoongea hivyo alinichanganya na kunifanya niduae kwanza. Teddy, unamaanisha nini? Jamila, mimi najua kipo unachokificha, maana chuo kizima wewe ndio wanakutaja umemuua Fredi. Teddy aliniambia. Teddy, sikia, wewe ni rafiki yangu na wewe ndio rafiki yangu na siwezi kukuongopea. Mimi sijaua, amini hilo. Sasa Jamila, iweje mpaka bibi yako nimempigia simu anasema umeua? Baada ya Teddy kuniambia hivyo, nilibaki nimetoa macho tu. Bibi kasemaje? Nilimuuliza Teddy. Anasema wacha ya kukute yote, maana kuua umeua, sasa iweje? Mimi niongope? Yaani mimi nimeua, bibi ndo kasema hivyo? Mimi uniongopee? Sasa halafu bibi yako ndo umwambie ukweli? Teddy aliingia kwa kuniambia hivyo na kiukweli alihuzunika. Asiye roho iliniuma sana. Roho iliniuma sana, maana nilijua bibi hashindwi kumwambia hivyo Teddy, kutokana tangu nimpigie nina matatizo, hakustuka wala nini. Nilijikuta naanza kulia kwa sauti. Yule askari baada ya kuona hivyo alitusogelea kisha akaongea kwa hasira, wewe muuaji, naona mazungumzo hamna, inuka twende. Niliinuliwa kama mwizi nikiwa nimeduaa gauni nilokuwa nimelivaa Nilimwacha Teddy pale akiwa amekaa kwenye benchi akiniangalia nilivyokuwa naingizwa kwenye chumba cha selo. Nilikuwa nikilia tu mle selo, huku nikijikuta, lakini pia nawaza hii inakuwaje, hadi ikafikia hatua najuta kumjua kijana Fredi. Pia nilikuwa najuta hata kuja Dar. Dunia yote niliona chungu mle nilipokuwepo, hata wa kunibembeleza sikumuona. Nilijikuta nikiumia zaidi, haswa majibu ya bibi. Nilitamani nipate simu nimgombeze bibi, kwa nini ananifanyia hivyo, lakini nilikosa. Nilibaki nikilia na kunyamaza tu mle mwenyewe, nalia na nyamaza, nalia nyamaza, sina ujanja. Baada ya masaa kadhaa nilianza kupitiwa na usingizi, lakini wakati napitiwa usingizi tu, mara mlango ulifunguliwa. Nilistuka na kuangalia kule kwenye geti, huku nikiangalia saa niliona kama ni majira ya saa 12 hivi jioni. Kumbe muda unaenda, nilijiambia. Jamila, kuna mgeni wako. Nilivyosikia hivyo niliinuka haraka haraka sana, na nilijua tu atakuwa ni Teddy huyu karudi kaniletea chakula. Nilitoka mle selo na kupelekwa kwa yule mgeni wangu ambaye amekuja. Nilipofika pale sikuamini nilichokiona. Nilimuona bibi yangu amefika pale. Sikuamini kabisa. Nilimsogelea mpaka kwenye lile benchi ambapo yeye alikuwa amekaa na kumuuliza swali, bibi, umekuja Dar na saa ngapi? Lakini bibi hakunijibu zaidi ya kuniangalia tu. Mimi moyo ulikuwa ukinienda mbio, maana kwetu ni Iringa. Kwetu ni Iringa. Na bibi kwa muda aliyopata taarifa si rahisi kufika mjini Dar kwa siku hiyo. Imekuwaje? Yaani kafika fikaje? Jamila mjukuu wangu, nimekuja Dar kukusaidia, maana na kuona utaishia jela. Bibi aliongea na kunikumbatia. Lakini mimi nilikuwa nimeshangaa tu, hata la kujibu mimi sikuwa nalo. Bibi, umefikaje na utanisaidiaje ikiwa hauna pesa na huku mjini kila kitu pesa? Kuja kwangu naona hakuja kufurahisha, ila lakini jua nimekuja kukusaidia tu. Bibi alinijibu kwa hasira. Basi bibi, nisamehe. Na kwa nini umemwambia rafiki yangu kuwa mimi nimeua? Nilimuuliza bibi. Ndiyo, kwani uongo? Umeua wewe? Bibi aliongea huku amenitolea macho. Bibi, sijaua mimi, nilimjibu bibi kwa sauti ya chini. Kama hujaua kule guest ulifuata nini? Bibi alivyoniambia hivyo nilibaki kuhema tu. Ndiyo, nimeenda lakini sijaua mimi. We koma tena ukubali umeua, la sivyo sikusaidii. Bibi aliongea huku amenipiga kikofi cha kwenye paja. Sawa bibi, nimeua. Sawa mimi, wacha niende, nitarudi baadaye kuja kukuangalia. Bibi aliongea na kuinuka huyo kuondoka. Bibi nilimuita lakini hakuitikia, ili nimuulize amefikafikaje Dar na atalala wapi? Maana usiku na wenyewe huo ulikuwa unaingia. Mbona kama balaa hili? Bibi kanitengeneza. Bibi kaniambia nikubali kwamba nimeua. Na mimi sijaua. Nikiwa namwangalia bibi kuondoka, mara yule askari alinishika begani. Haya, inuka twende selo. Alivyoniambia hivyo, nilimtazama kisha nirudi kumwangalia bibi, lakini sikumuona, bali nilimuona Teddy akija akiwa ameshikilia kikapu. Nilijua tu atakuwa ameniletea chakula. Askari, ndugu yangu yule anakuja kuniletea chakula, nilimuonyesha Teddy. Sawa, alinitikia na kuniacha nikae nimsubiri Teddy. Teddy alifika kituoni na kunikuta nipo kwenye benchi. Alikuwa anajua kama nakuja. Aliniuliza pale, unajua kama nakuja mimi? Teddy aliniuliza huku akikaa pale chini. Hamna, nilikuwa naongea na bibi yangu. Kwani hujakutana naye hapo barabarani? Hapana. Sijakutana naye. Hapana. Bibi yako hata simjui.
Hujamuona bibi kavaa dera lake na kanga mbili kajifunga moja chini nyingine kajitanda, zina ubru na unjano hivi. Nilimweleza Teddy jinsi bibi yangu alivyovaa, lakini Teddy alikuwa kama mtu anayefikiria sana. Jamila, hapana, sijamuona. Kaondoka sasa hivi hapa kituoni, nahisi hajafika hata mbali. Nataka kuonana na bibi yako, ngoja niwahi kituoni, wewe kula. Teddy aliinuka na kuondoka mbio kumwahi bibi yangu, na mimi niendelee kula pale. Baada ya muda Teddy alirudi akiwa hoi na kukaa chini. Sijamuona bibi. Du, sasa atakuwa wapi? Sijui, na kaja saa ngapi? Na kafikia wapi? Teddy aliniuliza. Hapo ndipo ninapojiuliza amekujaje na amefikaje na amefikia wapi? Sijui. Bibi yako mbona haeleweki hivyo? Yaani hata mimi simuelewi. Sasa amekuja vipi? Amekuja kufanya nini? Ameniambia amekuja kunisaidia. Nataka nimuone huyo bibi yako. Teddy alicheka sana kisha akanyamaza na kuniangalia, kisha akaniuliza, kwa nini bibi yako anakuambia umeua? Teddy, nisikilize mimi, sijaua, ila kuna ndoto nimeota. Ndoto kuna mtu anamnyonga Fredi, lakini sura simjui. Nilimwambia Teddy. Sasa atakuwa nani? Atakuwa nani huyo? Sijajua mimi. Sawa, wacha mimi niende, ila jua kesho ndio siku Fredi anazikwa saa 7. Kwa hiyo sitakuja. Fredi alivyo, baada ya Teddy kuondoka pale, alivyoniambia hivyo, kiukweli niliumia kwamba kesho yake Fredi alikuwa anazikwa saa 7. Kiukweli iliniumiza. Maskini Fredi, angekuwa baba watoto wangu. Teddy alinibembeleza, kisha nilimwambia, ukifika chuo kwenye begi langu kuna zipu ndogo ina pesa, utaichukua na kanunulie shahada, ukienda kuzika uniwakilishe. Nilimwambia hivyo Teddy. Teddy alikusanya vyombo na kuniaga na kuondoka, na mimi niliondoka kurudi selo, na yule askari alinisindikiza huku akinipa maneno, wewe sasa hivi hata akija baba yako hutoki mpaka kesho, aliniambia na kunisukumia ndani mle ndani. Nilikaa mle selo na kumfikiria bibi yangu atakuwa wapi. Muda ule ikiwa hatuna ndugu wala jamaa. Bibi alinipa mawazo sana. Kikweli nilimfikiria sana siku ile. Kwanza jinsi alivyokuja kwa kunishtukiza, pili alivyoondoka ondoka, na cha mwisho kinachonichosha sana ni kitendo cha yeye kunilazimisha kuwa nimeua. Nilijikuta niko peke yangu kiukweli, macho wote wenzangu mle ndani, mimi tu ndo nilikuwa niko macho, wenzangu wote walikuwa wameshalala, na mimi nilijisogeza ukutani na kujibanza na kuanza kutafuta usingizi usiku ule. Kiukweli ulikuwa ni usiku mrefu sana kwangu. Nikiwa nimepitiwa na usingizi, nilishtuka baada ya kuamshwa na mtu. Nafumbua macho wakati nimelala mle ndani selo. Kufumbua macho hivi kuangalia, alikuwa ni bibi yangu akiwa uchi kabisa. Bibi yangu alikuwa yuko uchi kabisa. Nilijikuta napiga kelele, mama we, huku nikijificha. Na cha ajabu, kelele zote nilizopiga hakuna hata mtu mmoja alonisikia. Nikimwangalia bibi yangu, yeye alikuwa akicheka tu, hana habari, yani anacheka tu. Wewe inuka tuondoke, bibi aliniambia. Lakini mimi niliogopa, lakini bibi alinishika mkono na kuniinua. Nilitaka kuutoa mkono wangu kwa bibi, lakini nilishangaa kuona mkono wa bibi una nguvu mpaka nikashindwa kujitoa. Na alinitoa mle selo. Tulipita pale reception, na maanisha mapokezi. Mimi nilikuwa nikijificha, maana askari wa doria ya usiku walikuwepo, lakini nilishangaa hawakumuona mtu, hawakutuona. Mimi na bibi tulifanikiwa kutoka nje ya kituo, tulijikuta tunapita zetu fresh, yani bila shida.
Lakini nilikuwa napiga piga kelele baada ya kutoka nje kuona kutana na kundi la watu wakiwa uchi kama bibi hivi. Yaani nijikuta napiga kelele maana niona watu wengi tena nje wako kama bibi wako uchi. Walikuwa wanaume na wanawake, watu wazima. Mama we! Hey. Inaitwa Jamila na bibi yake. Sehemu ya kwanza ya simulizi yetu inaishia hapo. Mimi naitwa Pide Montana na hii ni Love Zone ya Kiss FM. Nini kitaendelea? Jamila anampeleka wapi mjukuu wake? Bibi yake anampeleka wapi Jamila sasa mjukuu wake? Anampeleka wapi? Kufanya nini? Watu wakiingia mle ndani watamkuta nani? Nani kaua? Mama, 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 mimi naogopa. Naogopa. Hii ni Love Zone ya Kiss FM, mimi naitwa Pide Montana. Tuendelee kwa pamoja hadi saa 7 kamili usiku.